Ndugu zangu wapendwa, tumsifu Yesu Kristo. Ninakumbuka kuna rafiki yangu mmoja alishawahi kuniambia kuwa mdomo ni kama uwanja wa vita na silaha inayotumika ni moja tu, ni ulimi. Akisema ni uwanja wa vita kwa sababu kupitia ulimi tunapata maneno na maneno hayo yanaweza yakaleta uzima au yakaleta kifo. Kwa hiyo ni muhimu sana kutambua kuwa kinywa kinaweza kikatumika kwa wema au pia kinywa kinaweza kikatumika kwa uovu. Kwa mfano, nishati ya nyuklia unajua inaweza kuwa na manufaa sana. Mfano, nishati hii inaweza kusaidia sana kwenye kuboresha maisha. Inaweza kutusaidia kwa mfano kwenye uzalishaji wa umeme na umeme huo ukasaidia sana kuleta maendeleo na kuboresha maisha ya watu. Lakini pia nishati hii ya nyuklia inaweza ikatumika vibaya pia, ikaleta majanga makubwa sana, ikaleta maangamizi makubwa sana. Kwa mfano, nishati hii ya nyuklia ukitumia kutengeneza bomu, unajua bomu la nyuklia linaweza kuharibu kila kitu. Linaweza likafuta mji mzima. Bomu la nyuklia. Bomu la nyuklia linaweza likafuta kila kitu, ikabaki historia tu au likaandika historia mpya. Sasa ndivyo ulivyo na ulimi. Unajua ulimi ni kama nishati ya nyuklia. Nishati hii ukiitumia vizuri unapata faida, ukiitumia vibaya inaleta majanga makubwa sana. Hebu jiulize, hivi kama ulimi wangu au ulimi wangu ungekuwa ni nishati ya nyuklia ingekuwaje? Hebu jiulize, kama ulimi wako ungekuwa ni nishati ya nyuklia, hivi mke wako angekuwepo kweli? Kama ulimi wako ungekuwa ni nishati ya nyuklia, hivi mume wako angekuwepo kweli bado? Hivi ulimi wako ungekuwa ni nishati ya nyuklia, hivi jirani yako angekuwepo kweli? Au bosi wako angekuwepo? Kama ulimi wako ungekuwa ni nishati ya nyuklia, hivi adui yako angekuwepo kweli? Maana yake ni kwamba hiyo nishati ungeitumia namna gani? Ungeitumia namna gani? Kama ulimi wako ungekuwa ni nishati ya nyuklia, hivi ungeutumia kutengeneza umeme tupate maendeleo, au ndo ungetumia kutengeneza bomu la nyuklia la kuangamiza maisha ya watu kabisa? Sasa kwa bahati mbaya, ndugu zangu, wengi wetu tumeshindwa kwa kweli kutambua kwamba ndimi zetu zilivyo ni muhimu na sensitive. Kwa sababu hiyo, wakati mwingine hata zimetumika sasa kuleta maangamizi, wakati mwingine zimetumika hata kuleta kifo. Sijui kama unafahamu jambo hili kwamba Mungu alipotaka kuumba kitu alitumia maneno. Shetani alipotaka kuharibu kitu alitumia maneno. Kwa hiyo wote wawili walitumia maneno ili kutumia uwezo wao. Wote wawili walitumia maneno ili kuonyesha uwezo wao. Kwa hiyo Mungu akitaka kufanya jambo zuri atatumia kinywa. Atatumia kinywa chako. Kwa mfano, akitaka kuleta upatanisho, akitaka kuleta habari njema mahali, akitaka kuleta amani, akitaka kupeleka uelewano, akitaka kuleta upendo, atatumia kinywa chako. Kwa hiyo kati ya vitu ambavyo Mungu atavitumia kwa haraka sana ili kurahisisha kazi yake ni kinywa chako. Lakini kumbuka pia shetani naye akitaka kufanya mambo yake, akitaka kuleta uharibifu, akitaka kuharibu mahali, akitaka kuchonganisha, akitaka kuvuruga amani, atatumia kinywa chako. Akitaka kuvuruga ndoa yako, atatumia kinywa chako. Akitaka kusengenya, akitaka kuvuruga maelewano, shetani atatumia kinywa chako pia. Kwa hiyo moja ya vitu ambavyo shetani pia atavitumia kwa haraka sana ili kumrahisishia kazi yake na azma yake ya kuvuruga na kuharibu, shetani anawinda kutumia kinywa chako pia. Anakiwinda sana, anawinda kutumia ulimi wako. Sasa mimi ninaamini kwamba kama tutabadilisha jinsi tunavyotazama vinywa vyetu na kutambua nguvu ya ulimi wetu na kutambua nguvu iliyo ya maneno yetu, kwa mfano, tunaweza tukabadilisha maisha yetu na yakawa mazuri sana. Kwa mfano, hebu jiulize hivi, ikitokea mtu amekuja na bunduki ambayo imejaa risasi, alafu akakuomba kwamba, akakwambia ninaomba unishikie hii bunduki kwa dakika chache, Labda anakwenda kuchukua kitu au kununua kitu dukani mara moja. Mimi ninafikiri kwa kuwa unafahamu kwamba imejaa risasi, utakuwa mwangalifu sana. Utakuwa mwangalifu sana. Sasa kama vile ambavyo utakuwa mwangalifu sana unaposhika bunduki iliyojaa risasi, ndivyo ilivyo ni muhimu sana kuwa mwangalifu sana na ulimi wako, kwa sababu ulimi ni kama bunduki, unajua, iliyojaa risasi, na huenda hata haziishi, unajua. Unajua maneno yetu ni sensitive sana kiasi kwamba mtunga Zaburi katika Zaburi ile ya 141 mstari wa 3, mtunga Zaburi anamuomba Mungu akisema kwamba e Mungu, ninaomba uweke ulinzi kinywani mwangu, weka ulinzi mdomoni mwangu. Unajua, nimejiuliza sana kwa nini mtunga Zaburi anamuomba Mungu sala hii kwamba ninaomba uweke ulinzi kinywani mwangu, uweke mlinzi kwenye mdomo wangu. Kazi ya mlinzi ni nini? Kimsingi kazi ya mlinzi ni kulinda. Mlinzi, ndugu zangu, anafungua mlango na kufunga mlango wakati unaofaa. Kwa hiyo kimsingi mtunga Zaburi anachomuomba Mungu kwamba Mungu aweke ulinzi, aweke askari kwenye kinywa chake, maanake huyo askari kazi yake iwe ni kumjulisha mtunga Zaburi muda wa kuzungumza na kitu cha kuzungumza pia. Maanake kazi ya huyo mlinzi ni kumfundisha kitu cha kusema na kitu cha kutokusema pia. Kazi ya huyo mlinzi ni kumfundisha muda wa kusema na muda wa kunyamaza pia. Maanake kuna muda wa kusema na kuna muda wa kunyamaza. Kuna kitu cha kusema na kuna kitu cha kunyamaza. Sasa hiyo ndio kazi ya hayo maneno, kwamba kuweka mlinzi mdomoni mwangu. Hiyo ndio maana ya hayo maneno, na hiyo ndio kazi ya huyo mlinzi. Ndugu zangu, nirudie tena kwamba ulimi ni chombo chenye nguvu kubwa sana, na kinaweza kuleta mema, kinaweza kuleta mabaya, kinaweza kuleta baraka, kinaweza kuleta laana, kinaweza kuleta uzima, kinaweza kuleta mauti. Kwa hiyo uchaguzi ni kwako, uchaguzi ni kwangu, kwamba tunatumiaje ulimi wetu, tunatumiaje kinywa chetu. Tutumie kinywa chetu kuleta mema na si kuleta mabaya, tukitambua kwamba ulimi wetu ni kama nishati ya nyuklia. Sasa inategemea unatumiaje hiyo nishati. Mungu Mwenyezi awabariki na kuwatunza. Kama ni mara yako ya kwanza hujawahi kusubscribe kwenye channel hii ya Amka Ule, ninakukaribisha. Unaweza kufanya hivyo kwa kubonyeza hilo neno subscribe na hiyo alama ya kengele, ili kila ninapotuma mafundisho mengine uweze kupata notification kwenye simu yako au kwenye kompyuta yako, na unaweza kuandika comment kwenye hiyo comment section hapo. Lakini pia unaweza, na ninakuomba sana, kama unaweza kutuma ujumbe huu, kusambaza ujumbe huu kwa watu mbalimbali, ili tuweze kupata ujumbe huu kwa pamoja. Mungu Mwenyezi awatunze na kuwabariki.